Jumanne ya Novemba 27. Karibu sana. Leo ni siku ya gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, na yote leo ni matoleo maalum kabisa ya Afrika Mashariki. Zinakuwepo habari mbalimbali zinazohusu Afrika Mashariki, lakini pia habari za hapa nyumbani pamoja na duniani kwa ujumla. Mimi naitwa Brown Jonas, ndiye ambaye nitakusomea vichwa tu vya habari ambazo zinapatikana kwenye magazeti haya kwa siku ya leo kwenye ukurasa wa mbele pamoja na ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo. Lakini kwanza nikufahamishe msamiati, ambapo msamiati wa leo ni neno rambita. Rambita ni pata hamu ya kula kitu baada ya kusikia harufu au kukiona. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndio ambayo inatusaidia kutupa ufafanuzi wa maneno mbalimbali ya Kiswahili. Nikukumbushe kwamba haya magazeti yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni pia zinatangazwa. Kupata nakala yako basi uweze kuona hayo yote ambayo mimi nakufahamisha. Nianze na gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele. Habari kubwa ni ya SSRA yatoboa kiini cha sakata la mafao. Habari hii unasoma kwa kina katika ukurasa wa 3. Uchumi wa EAC wakuwa kwa kasi Afrika. Lakini pia Uganda kuanza kutoa pasipoti kidijiti 2019. Lakini AFDB yatoa bilioni 27 kujenga bwawa la umeme Kenya. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo kwa siku ya leo. Kwenye upande wa michezo, kubwa ni Mtibwa kufa na Dynamo leo. Imeandikwa hivi kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ukurasa wa michezo wa gazeti hili. Lakini pia wawakilishi Rwanda washinda CAF na Zahera akunwa na wachezaji wake. Kwa kina pia habari hii imeandikwa humo. Lakini Mkenya awania tuzo ya mwanariadha bora duniani ni katika ukurasa wa michezo pia habari hiyo imeandikwa kwa kina leo. Upande wa gazeti la Daily News nalo pia leo ni toleo maalum kabisa Afrika Mashariki. Kubwa ni nchi za EAC Afrika Mashariki zaongoza kwa kuwa na kinga au chanjo za magonjwa katika ukanda wa Sahara. Habari hii kwa kina pia nayo inapatikana kwenye gazeti hili. Tanzania yazindua visa na vibali vya ukaazi kwa kielektroniki. Habari hiyo imeandikwa humu. Lakini Tanzania Burundi zapata bilioni 650 kwa ajili ya kupandisha hadhi barabara zake. Na wafanyakazi wa jamii sasa kuingizwa kwenye kada ya afya. Ni miongoni mwa vichwa vya habari leo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Upande wa michezo, Simba kamili dhidi ya Swallows, lakini pia kocha Yanga ajivunia mzuka wa wachezaji wake. Na habari nyingine ni ya timu ya bunge katika michuano ya Afrika Mashariki. Ni vichwa vya habari pia kwenye ukurasa wa michezo leo kwenye magazeti haya, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, ikiwa yote leo ni matoleo maalum kabisa Afrika Mashariki. Unakuwepo habari ambazo zinahusu Afrika Mashariki na habari za hapa nyumbani. Mimi naitwa Brown Jonas, asante sana, nikutakie siku njema ya Jumanne.